KADUSKO, KADUSKO, KADUSKO,
Kadus.
Looking to jumpstart your future? At Mahanaim College, we offer diverse courses to suit your passion. Whether you're interested in computer science, hospitality, tourism, languages, or journalism and media, we've got the programs to help you succeed. Explore hands-on skills in hair and beauty, business studies, engineering, and fashion and design, or step into the world of health science or our driving school. At Mahanaim, learning goes beyond the classroom. We offer exciting co-curricular activities to develop your talents and leadership skills. Plus, our campus is eco-friendly, creating a sustainable space for you to thrive. Join us at Mahanaim College, where your future takes shape today.
Oh, cheki. We, kiwete. Rada. Usikii mimi ndo nilikuvamia?
What?
Venye umesikia. Unatembea na mguu moja kama wheelbarrow juu yangu. Anyway, nimekuja kuchapia ule msee mwenye alikuwa amenipatia hii kazi ya kukuvuruga. Anafanya kazi hapo mali unafunza kwa hiyo shule. Nashanga kimtu kinanipatia tu kazi ya kukuvuruga. Mimi nakuvuruga tu vizuri. Alafu king'ombe hapa kinakata kunilipa pesa zangu.
Basi niambie jina huyo mtu alafu mimi nitakulipa.
Kiumbwa kimeniudhi. Hata sitaki unilipe. Mimi nimekupatia info ndio ujue kitu utafanya nayo, unasikia?
Okay, basi niambie huyo mtu anaitwa nani? Anaitwa?
You'll allow me to record this conversation. Okay. So, what was your relationship with the guy who was shot?
We were not related.
No. Not at all.
Yes.
Okay, then mbona alikuwa amesimama na nyinyi at the time akipigwa risasi?
Alikuwa amekuja
Kuulizia directions. Alikuwa amekuja kuulizia directions. Alafu katika hiyo harakati ya kuulizia direction, pikipiki ikapita hapo alafu akapigwa risasi.
Okay. So, just curiously, Mr. Mutiso, right? Do you think maybe you were the target before, just a day before someone attempted to kill you?
To be honest, I'm not sure. I don't know.
So you're telling me you don't know who the shooter is and you don't know the person who was shot?
Yeah, yes.
Okay. Okay, then we will continue with the investigation until tupate ni nani ako behind all this. Right now we don't have much. All we have is a photograph, picha ya gari yenye ilitumika kukugonga. We are going to track that down until tujue the owner of that car. And with that, we will use that and it will be easier for us to get who is behind all this.
Ah, that's good news. That's good news. On my side, if I get any information that can help in your investigation, nitakujulisha.
Mm-hmm. Thank you so much. Right now, I would like to take my leave. Niendelee na upelelezi hapa na pale.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
All the best.
Thank you so much. Wacha nikakimbie station.
Okay.
Thank you. Na kama kuna kitu yoyote mnaweza kumbuka kuhusu hii kesi, just let me know, okay?
Okay.
Muwe na wakati mwema.
Ah, pia na.
Sawa.
See you.
Okay. Mbona umemdanganya?
I had to be.
What do you mean you had to? But why? Why?
Okay. I want to personally do the investigation so that I can find out who planned to attack me. That's all, babe.
How is that even possible in your condition?
Before ule mtu apigwe risasi, aliniambia.
Nimekuja kuchapia ule msee mwenye alikuwa amenipatia hii kazi ya kukuvuruga. Anafanya kazi hapo mali unafunza kwa hiyo shule.
So I want to go back to school tomorrow as the others are reopening from their midterm break so that I can find out who did this to me.
No, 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 babe. Babe, you can't do that in your condition. Babe, you could have just shared the information you have with the police officer akusaidie instead of you trying to do it by yourself.
I want to do it by myself. If I let the police do the investigation, they are going to do that investigation for so long. And furthermore, the person who did this to me is in the institution where I work.
Babe, hii mambo ungeachia tu polisi.
Bana, achana na polisi. I can do this. You know, they say that it is better to be closer to your enemy because you can have an opportunity to defend yourself when they plan to attack you. Wakiwa mbali, you cannot see them when they attack. So please, let me just do this.
Wase, mnacheki mimi nikaitwa na Kasongo bwana leo hola visanga we ho we bwana leo nikaitwa na Kasongo, alafu aniulize Kadusko, what do you want me to do for you? Mnajua naweza mwambia?
Hai Kadusko, si hatujui, wewe tuambie story ni yako.
Eh?
Hatujui.
Bianca, unajua naweza mwambia? Naweza mwambia Kasongo, Tunataka uongee na the Minister of Education aongeze siku za midterm. Juu kusema kweli wase, hii mambo ya kwenda midterm siku tatu, hiyo kitu haibambi. Hiyo ni ufala. Hiyo ni ujinga.
Hapo napo Kadusko uko na point.
Hapo napo niko na point. Na ndio maana anaitanga Kadusko aka Mr. Sharp Pointer. Juu point zangu ziudunga. Zinadunga shindano. Ama ni aje?
Kabisa.
Midterm inafai kuwa ya wiki mzima ama hata siku 7.
Ama Kadusko iko ya mwezi mzima.
Mwezi mzima va.
Ndio nyumbani tutachisha, kuchachisha.
Kuvuruga hiyo.
Aki Mungu saidia Mr. Mutiso apone. I declare healing upon Mr. Mutiso. Mr. Mutiso will walk again. Mr. Mutiso will be able to walk again. He will not be a kagolo. Nakemea roho ya ukagolo. Ashararararara kakarabatarara. Crushes are not his portion in the mighty name of Jesus. I break those clashes. Nazivuja vuja. He will walk again with his two legs. I play this believing and trusting. Amen. Yani nyinyi mnaniangalia instead ya mseme amen.
Tunakusaidia kusema amen, hiyo ni maombi ya aina gani unaomba wewe?
Sinaombea Mr. Mutiso apone.
Ngoja. Kwani Mr. Mutiso ni mgonjwa?
Nimemwona akiingia chure na crushes. Inakaa vile tulienda midterm, alipata accident.
Kai woi.
No, why do bad things happen to good people?
Hata ni vizuri hivyo kiliumie.
We Mato, we would you say such a bad thing to a class teacher? Eh? Ebu fuga hiyo macho utubu na umuombe.
Mimi na siwezi waste time yangu ati niombe mwalimu. Huyu mwalimu ana deserve kukua hivyo vile yako. Na I guess ni God anampunish. Je, venye tupiga hapa hivyo ovyo ovyo.
Mimi na mimi siwezi amini kenye Kilembe ametuambia. Lazima nene nikajione na macho yangu ndio niamini. Che Kalembe, tuishie tukajione. Lazima tuka witness.
Ndio tuka confirm.
Ndio kenye anatuambia hapa mimi sio nikai ina make sense.
We, hebu endeni mconfirm kuja mtuambie.
Sasa acha tuende tukakol shamba.
Madoubting Thomas. Wanakuaga kila pahali.
Wewe hebu tuheshimiane, acha kuniita Thomas, unasikia? Mimi naitwa Kadusko, acha kuniita Timo. Ti Thomas wewe. Na hii kilemba yako uoshangi hapa hivi.
Anyway, mimi nishafanya kazi yangu. Nimeombea Mr. Mutiso and I believe he is going to recover in the mighty name of Jesus.
Akufe, anarecover na recover nini sasa?
We Mato!
Wewe nini unatakia huyo mwalimu mazuri? Na venye kupiga hapa kama hujafanya assignment yake.
Si mimi anapigaga ni makosa.
Wewe ni kama umerogwa wewe.
Chidwe, pepo baya, pepo nyeusi. Witchcraft is not my portion in the mighty name of Jesus. And according to Isaiah chapter 54 verse 17, it says, no weapon formed against me shall prosper, and any tongue that rises against me in judgment shall be condemned.
Aki bestie, nihurumia Mr. Mutiso.
Pia mimi.
I really wonder what happened to him.
Kulingana na hiyo plaster, hiyo ikosi kuwa accident.
Enyewe, ajali haina kinga, but at least amekuja shule na ako alive.
Na uko sure atakuja kutufunza akiwa hivyo?
About that, I'm not really sure, but we'll see as days goes by.
Ni sawa basi.
Tunaweza enda class.
Yeah.
Walai Kalembe nasikia nikiwa nimeudhika. Tunawezaje tuna mtu aende kavunja Mr. Mutiso mkono, but instead avunje mkono anavunja mguu.
Maybe alisikia ni kama tulimwambia mvunje mguu.
Hapana Kalembe, hakuna kitu kama hiyo. Nilikuwa very specific. Nikasema Mr. Mutiso avunjwe mkono. Ndio tukifungua shule after midterm, Mr. Mutiso akae nyumbani mpaka apone.
Kadusko. Maybe ali confuse.
Ana confuse kitu kama hiyo Kalembe? Hiyo si kitu ya kuconfuse. Nilisema tu vizuri Mr. Mutiso avunjwe mkono ya right. Fala nayo ikienda ikavunja Mr. Mutiso mguu. Sasa Mr. Mutiso alienda hospitali akatibiwa, sasa amekuja kutufunza akiwa na mguu mmoja.
Acha ujinga sasa, unacheka nini pia wewe?
Guy, nimenye statement umesema inanichekesha. Ati amekuja kutufunza na mguu mmoja.
Si ndio? Si amekuja kutufunza na mguu mmoja. Actually, Mr. Mutiso ako na miguu tatu zenye zinafanya kazi. Mguu mbili ni za msaada na moja ni yake. Yaani nakwambia mwalimu ana operate na mguu tatu kama tuktuk.
Tuktuk.
Eh.
So Kadusko tunafaa tumuite Mr. Tuktuk.
Hapana, hatufai kumuita Mr. Tuktuk, tunafaa tumuite Mr. Kaguru.
Mr. Kaguru.
Mr. Kaguru.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Nakwambia tukimuona tunamwimbia Mr. Kaguru we, Kaguru we, Kaguru we, Kaguru we. Turn over Mr. Kaguru, turn over Mr. Kaguru, Kaguru we, Kaguru we, Kaguru we, turn over Mr. Kaguru.
Sophie, unaenda wapi?
Nimeenda kwa staff room kuripot Kalembe na Kadusko.
Hapana, there's no need for you to do that.
How dare you say there is no need of reporting them while class teacher wetu anatembea na crutches because of them? Alafu umesikia how they are making fun of him? Wakimuita sijui kaguru. Eh? They don't even have shame. Hmm? I have to report them and they have to pay.
Sophie, remember, Kalembe is my brother. If you're going to report them, he's going to be in a big trouble. So can I get to his story?
I'm doing my job as a prefect.
Ona Sophie. Sophie! Sophie!
Kusema tu kweli, Mr. Njoroge, I'm very disappointed. Tunawezaje patia watu kazi alafu ende kufanya kazi ujinga kama hiyo? Eh? The instructions were very clear. Go find Mr. Mutiso, attack him and kill him.
Hey, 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 relax.
Hmm? Wao wanaenda kumvunja miguu. Nani aliwatuma akavunjane miguu? Hiyo inatusaidiaje?
I know, I know.
Ah.
I guess what we should do, we should contact that guy and ask him why he did not kill him, because clearly this was not the plan.
I will actually go and meet up with him after the classes are over. Mwenye alimtuma akavunjane miguu ataniambia ni nani.
Good idea. It's a good idea.
You don't know how disappointed I am, Mr. Njoroge. After seeing Mr. Mutiso today, hey, damu inachemka mti, damu yangu inachemka.
You have no idea. You have no idea. You see, the moment he stepped into the staff room, at first I thought I was seeing a ghost kwa sababu nilikuwa najua ule mtu ambaye tulituma aende akamuue, yeye alituambia amemuua.
Hey,
Ilikuwa after ametusalimia ndo na realize, wa kumbe bado kiko hai. Eh, ni kubaya. Ni kubaya, Madam T.
nikubaya, nikubaya.
Sasa ni kubaya.
Hey.
I will figure it out.
Kwani what's going on? Walimu wenye nafaa kwenda kuambia kenye nimesikia kina Kadusko akisema, they are the same teachers wenye pia nimesikia wakisema ati hao ndo walitumana Mr. Mutiso avamiwe. Both of the statements that I've heard makes me wonder who is really behind Mr. Mutiso's attack. Is it the students or is it the teachers?